Usimchekee Ibilisi.
Don't laugh with the devil.
Kuna milango yako iko mbele yako.
There are doors ahead of you.
Usilie.
Don't cry.
Usisubiri Mungu aje kufungua.
Don't wait for God to open those doors.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Hiyo ndo tunaita advancement.
That is what we call kusonga mbele.
The church must advance. The church have never been called to retreat.
Kanisa lazima lisonge mbele. Kanisa halijaitwa kurudi nyuma.
The church have been ordained to advance,
Kanisa limesimikwa kusonga mbele
not to retreat.
na sio kusalimu amri.
Are we together?
Tuko pamoja?
You don't need to lift up your hands and say, here, I quit.
Uhitaji kuinua mikono yako na kuishia njiani.
If you do that, you are the loser.
Ukifanya hivyo, basi wewe ni mshindwa.
We have never called to fail.
Hatujawahi kuitwa ili tushindwe.
We have never been called to surrender.
Hatujaitwa tusalimu amri.
We are ordained
Tumesimikwa
to advance.
kusonga mbele.
So when we advance,
Tunaposonga mbele,
we feel the push from back
tunasikia msukumo kutoka nyuma
to go forward.
wa kuendelea mbele.
But when we retreat,
Lakini ukirudi nyuma,
you will see that there is power
utaona kuna nguvu inatoka mbele kukurudisha nyuma.
coming from a front to push you back. So choose which one you want.
Sasa wewe chagua unataka ipi?
Eh?
Unachagua ipi?
You choose the one which pushing you going back
Unachagua inayokurudisha nyuma au
or the one pushing you ahead.
inayokusukuma uende mbele?
The one which pushing you back is from the devil.
Ile inayokurudisha nyuma inatoka kwa Ibilisi.
But the one who pushing you go forward is from God, from Jesus.
Lakini anayekusukuma uende mbele inatoka kwa Yesu.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Retreat and surrender
Kurudi nyuma na kusalimu amri
is not from God.
havitokani na Mungu.
Going forward, advancement is from God.
Kuenda mbele, kusonga mbele inatoka kwa Mungu.
So make sure you carry those things.
Sasa hakikisha unabeba mambo hayo.
Mwambie jirani yako, safari naenda kufungua milango yangu yote,
Tell your neighbor, this time round you're going to open your doors.
mmoja baada ya mwingine.
One after another.
Hebu simama, sema Bwana Yesu, nina hasira za kweli,
Stand up, say, Lord Jesus, I have true anger.
namwambia Ibilisi,
And I'm telling the devil,
fungua milango
open my door.
kwa jina la Yesu, napiga teke.
In the name of Jesus, I kick you.
Always the poor
Mara zote maskini
follow the someone who have it.
huwa anamfuata mwenye anacho.
If the person who have it
Kama mtu mwenye nacho
worshiping the idol,
anaabudu miungu,
the whole people who follow him, they worship the idol.
basi wote wanaomfuata wanaabudu, wataabudu miungu.
If the one
Ikiwa huyo
who possess
anayemiliki
worshiping the really God,
anamwabudu Mungu halisi,
all the people who follow him
watu wote wanaomfuata yeye
will worship really God.
watamwabudu Mungu halisi.
So it means that the poor have no God.
Maana yake ni kwamba maskini hana Mungu.
Ni ngumu, eh?
It's difficult.
Nafunua kitu cha kigumu sana,
I'm revealing a difficult thing
kwa sababu maskini anaweza kuwa chochote wakati wowote.
because a poor person can be anything at any time.
It depends with someone who carrying them.
Inategemea ni nani anayewabeba.
That's it.
Hicho tu.
Ni neno gumu lakini ni kweli.
It's a harsh word, but it's true.
Muulize jirani yako, uliwahi kuona maskini anafuatwa na mtu?
Ask your neighbor. Have you ever seen anyone following a poor person?
Jesus said,
Yesu akasema,
you are his church.
wewe ni kanisa lake.
And he said, in you,
Na akasema, ndani yako
the doors of darkness
milango ya kuzimu
will never prevail.
kamwe haitakushinda.
He did not say the door, one door.
Hakusema mlango, hakusema mlango.
It means there are many.
Manake iko mingi.
It means that there is many doors
Manake ni kwamba iko milango mingi ambayo ibilisi
that devil will try to hinder
atajaribu kuzuia
you not to enter.
ili wewe usiingie.
Which one?
Ni milango ipi hiyo?
Marriage,
Ndoa,
finance,
fedha,
work,
kazi, biashara,
business, happiness,
furaha,
joy, peace, advancement,
furaha yako, amani, kusonga mbele,
prosperity, riches, and much more.
ustawi, utajiri na vingine vingi.
All are doors.
Vyote hivi ni milango.
So it is up to you now
Kwa hiyo ni juu yako sasa ufungue mmoja
to open one and you allow another door to be closed.
na unaruhusu mlango mwingine kufungwa.
You keep the door of marriage
Unafungulia mlango wa ndoa
and you go through.
na unaingia ndani.
Devil cannot stop you because you have happy marriage
Ibilisi hawezi kukuzuia kwa sababu una ndoa yenye furaha, lakini huna fedha.
but no money. Kwa mnacheka cheka ovyo tu. Hey, nani nakupenda?
So you're just laughing, just
Ndoa yetu ina amani. Unajua bwana, hata kama tunakula kauzu lakini ndoa yetu ina amani.
no, even if you're eating, but our marriage is at peace.
Unajua ni kweli tunapanda bajaji lakini ndoa yetu ina amani kuliko wale wengine hawana, wanatembelea magari mashangingi lakini hawana amani.
We are boarding bajaji, but our marriage is at peace. Other than those, you're just comforting yourself.
Unajifariji. Kwa hiyo una mlango mmoja tu umefanikiwa.
So you're just successful in one door.
Ibilisi hajaweza kuzuia.
The devil has not been able to hinder.
Sasa mwambie jirani yako,
Now tell your neighbor,
fungua milango,
open the doors.
wacha kujifariji.
Stop comforting yourself.
Unafika watoto, anasema hey, watoto wangu bwana kwa kweli wana adabu, wanampenda Yesu hata kama hawafaulu vizuri, lakini wanajua kuabudu.
Get to children, say, my children, they're disciplined. They love you. Even if they're not doing well, but they know how to worship.
Usijifariji.
Don't comfort yourself.
Mungu hakukupa wajinga.
God never gave you fools.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Unafika mahali unasema, unajua bwana, hata kama hatujajenga lakini hatushindwi kulipa pango.
You get to a point and say, even if we've not built, we've not failed to pay the rent.
Hii ni faraja ambazo hazina maana.
That is just meaningless comfort.
Bado pale sio kwako.
That place does not belong to you.
Kwa hiyo Mungu akupe wewe kuelewa.
So, may God grant you understanding.
Amesema milango ya kuzimu haitakuzuia.
He says, the gates of hell shall not prevail.
Kwa nini anasema milango ya kuzimu?
Why does he talk about the gates of hell?
Kwa sababu dunia hii inaendeshwa kwa kupitia malango ya nini?
Because this world is driven by the gates of hell.
Ya kuzimu. Kama Efeso 2 inavyosema.
Like Ephesians 2 says.
Kwa hiyo huhitaji wewe
So, you don't need
kuangalia dunia inavyokwenda na wewe unataka kwenda.
to look at how the world goes.
Usikubaliane
Do not conform
na kile ibilisi anafanya.
with what the devil is doing.
Mwambie, sikiliza ibilisi,
Tell the devil, listen, lose this thing.
achia hii. The worshipper have to carry something to worship with,
Mwabuduo yapasa abebe kitu aende nacho kuabudu,
not empty-handed.
sio kwenda mikono mitupu kuabudu.
You see, Elijah
Unamuona Eliya
commanded the king
alimwamuru mfalme
Let us go to the Mount of Carmel
Twende mlima Karmeli
and let us worship God there.
tukamwabudu Mungu pale.
And then he commanded them to slaughter one cow.
Kisha akawaamuru wachinje fahali mmoja.
So there is no worship without something.
Kwa hiyo hakuna ibada tuputupu tu.
That is why I'm saying the poor cannot worship really God.
Ndio maana nasema maskini hawezi kumwabudu Mungu halisi.
And then he
Kisha yeye
took another cow
akachukua fahali mwingine
to worship with.
ili aweze kufanya ibada.
Hello? So worship
Kwa hiyo ibada
is something very special before God.
ni kitu cha pekee sana mbele za Mungu.
Ni hivi.
It's like this.
Believe me or not,
Amini usiamini,
the poor cannot be trusted.
maskini haaminiki.
I tell you the truth.
Na kueleza ukweli,
The poor cannot be trusted at all.
maskini kamwe haaminiki.
Anything can happen.
Chochote chaweza kutokea.
Maskini hata kama na kibanda chake,
A poor person, even if they have their shack,
asipokuwepo nyumbani anafunga mlango, maana hakuna mtu atabomoa,
if they are not at home, they'll close the door because no one will break that shack.
maana hakuna kitu cha kuchukua.
Because there is nothing to take from the shack.
Na huwa mara nyingi hawafungi,
And many times they don't shut the doors.
kwa sababu anafungia kitu gani?
What are you shutting the door for?
Nenda kaangalie mahali pana kitu,
Go and look for a place where there's something.
wamefunga na funguo, wanaleta komeo kwa nje tena wanafunga na kufuli, wanafika tena wana geti na yenyewe ina funguo na mlinzi juu.
They've closed with keys. They put padlocks, and they have a gate, and there is a watchman.
Ukiona tu kuna mlinzi ujue hapa pana kitu hapa.
When you see a watchman, understand there is something inside.
Sitaki muwe wa kawaida, kwa sababu ukiwa mtu wa kawaida unakuwa unaonewa na kila kitu.
If become ordinary,
Ukiipata ibada, adui zako
your enemy,
wanakuwa chini ya mamlaka yako.
they become under your authority.